Mwana wa Mungu, ngoja nikupe kanuni hizi zitakusaidia katika maisha. Maisha hayana fomula, lakini yana siri kibao. Tengeneza connection na watu, lakini usitengeneze urafiki. Maana ipo siku moja marafiki unaowatengeneza wanaweza kukugeuza chakula. Waswahili walisema kikulacho kinguoni mwako, na hii inamaanisha kwamba hakuna rafiki anayeweza kukubali ufanikiwe zaidi yake. Usimwamini sana rafiki yako, kwa sababu huyo rafiki yako ana rafiki yake ambaye wewe si rafiki yako. Kama hunielewi, subiri siku moja umseme vibaya bosi wako, na yule uliyempa umbea akurekodi kwa siri, kisha amtumie bosi wako, halafu bosi wako akurushie umbea huo. Utatamani kufa mzima mzima bila kuugua. Lakini tuachane na hayo. Kuna njia tatu tu za kufanikiwa maishani. Moja ya njia hizo ni bahati, ya pili kipaji, ya tatu bidii yenye akili. Katika hizo, hebu jitafute ulipo. Huna bahati, huna kipaji, halafu naendelea kulala mchana. Historia katika msiba wako inaweza kuwa fupi sana. Kumbuka usemi wa wahenga, ndege wanaofanana huruka pamoja. Na katika hili, ukiwa na marafiki watano majambazi, tegemea kuwa jambazi wa sita. Ukiwa na marafiki watano wahuni, tegemea kuwa mhuni wa sita. Ukiwa na marafiki watano mabilionea, tegemea kuwa bilionea wa sita. Kasheshe ni maskini kumpata rafiki bilionea. Na kukumbusha tena, ndege wenye kufanana huruka pamoja. Lakini muhimu zaidi ya yote, ukiona mtu anakurushia mawe, usijifariji kwamba ni mti wenye matunda, maana kuna miti mingine inapigwa mawe kwa sababu tu ina nyoka. Kikubwa jitathmini, pengine wewe ni mfalme mwenye mkia, ila hujauona. Kwa leo ni hayo tu, nikutakie mapambano mema katika maisha. Jina langu naitwa Peter Maresa. Kama kuna mchongo halali wa kutuvusha, basi nitafute kupitia nambari 0763 060211 na kutakia siku njema. Asante na kwaheri.